Bana, Grant Care ofisi anayopatikana Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Sisi tumekuja hapa kupiga naye stori mbili tatu mara baada ya mchezo wa Simba Sports kwa Tanzania Prison kumalizika katika uwanja wa KMC hapo jana tarehe 11, leo 12, tunazihesabu siku kadhaa, zimesalia siku mbili kuelekea mchezo wa Young Africans katika uwanja ule ule ambao wametoka majirani zao. Bana, Simba Ulaya, pasi mingi mingi, hali yako iko vipi kaka?
Ebana, fresh fire moto mukide. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Namshukuru sana Mungu wangu kama ulivyonikuta balozi wa Grant Care Tanzania Limited, nipo ofisini kakaangu. Sina mambo mengi kivile, niko fresh kakaangu kwa kweli. Namshukuru sana Mungu wangu kama ulivyonikuta na kama ulivyoniona, mzee wa ubaya ubwera.
Ubwela. Bana, kutoka Manyara hadi kufika Dar es Salaam ni kilomita nyingi sana. Safari ilikuwa ndefu, lakini niambie jana jinsi ambavyo ulijisikia mara baada ya kuuona ushindi wa alama tatu katika uwanja ambao ninyi mnautumia kama sehemu yenu ya nyumbani.
Kwanza wale yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa ndefu Tabora, na mechi ya Tabora nafikiri kila mtu alikuwa anaelewa jinsi ilivyokuwa maongezi yake, watu walivyokuwa wakishadadia. Nashukuru sana wana Simba ambao tulishikamana ile kisawasawa kuiandaa mazingira ya safari mpaka tumefika salama usalimini. Kama mimi mzee wa Mpasi Milioni, kwa kweli nawashukuru sana wana Simba wote wale tulikuwa tuko pamoja together, yani ile katika kuhakikisha Simba tunapata alama tatu, na wengi kwenye dua zao na sala zao. Nitakuwa sitendi haki ile kisawasawa kama sitowashukuru wana Simba, hasa wale wa Tabora. Bro, amini usiamini, mikoa yote niliyotembea kuifuatilia timu yangu ya Simba Sports, yani Tabora bro wamenisurprise mno mno mno.
Tabora kiboko.
I say, yani kwanza sikutegemea. Mikoa yote ninayotembea nayaona wana Simba. Tabora wana Simba walimiminika kwa wingi kwa wingi kwa wingi sana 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 sana.
Uwanja ulikuwa full house.
Naye rafiki yangu kipenzi ambaye naye nilikuja kumpata kule kule.
Tabora.
Nilikuja kumpata kule kule Tabora. Huwezi ukaamini, yeye katoka Tabora, kutoka Tabora akaja moja kwa moja mpaka na Manyara.
Ebana.
Yani mapenzi yake yale,
Mahaba makubwa.
yani kwa kweli wana Simba tulienjoy sana, tulienjoy sana, tulifarijika sana. Sule jamaa anaitwa Sule, Sule kwa kweli nilifarijika sana sana sana, na nilivyoona wana Simba wa Tabora bro, wale bwana mimi wameniboost.
Bana, ukiachana na Tabora na Sule mdau ambaye ametoka huko mpaka kuifata Simba Manyara, tunarudi hapa Dar es Salaam. Jana wana Simba furaha imekuwa kubwa na jina kubwa ambalo limesikika zaidi ni Ladack Chasambi mara baada ya kujifunga na kufunga pia kwenye mchezo ambao Simba ilikuwa inahitaji nafasi ya kurejea kileleni mara baada ya sare ya Young Africans. Unautazamaje ushindani huu kwenye mbio za ubingwa 24 25?
Wale wote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ya wana Simba, wana Simba wote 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 tunahitaji ubingwa. Japo tunaitengeneza timu. Maana timu yetu asilimia kubwa ukiangalia kuna wachezaji ambao mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa nao wanaoanza kikosi cha kwanza hawafiki hata sita. Sana sana unamuona kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala, kuna Chefon Malon na tumemchukua tu mwaka jana, mwaka juzi.
Shabalala. Ngoma pale katikati.
Kuna Ngoma Fadlu Temenu 3, yani ni wachache, Kibu Dennis, yani ndo tulikuwa nao kwa lakini asilimia kubwa ni hawa sasa hivi.
Ingizo jipya.
Kwa hiyo kwa matokeo ninayopata mimi nikiangalia na mwalimu mpya Sir Fadlu David.
Yule ni sasa.
Sir Fadlu David.
Fadlu David.
Kwa hiyo hii Gadola mwembamba kidogo kama nimemweka pembeni sasa hivi ni Sir.
Kwa umempa saa. Mbona cheo kinazidi kupanda kaka?
Sir. Jinsi timu yetu anavyoipeleka bro, anaipeleka timu yetu kwenye redio hali ya juu. Wana Simba tunaendelea, tunafarijika, tunafurahi mno, tunafarijika mno. Na hata ukiangalia mbio sio nyepesi. Leo ukisema umefanikiwa, kesho unakuta tayari mambo yamekuwa tofauti. Lakini kwa kikosi mimi nilichokuwa nacho na kadri siku zinavyokwenda, unajua timu yangu ya Simba Sports sasa hivi imefikia hatua hata zile dakika 90 kwetu zinakuwa chache kwa burudani wana Simba ambao wanaipenda.
Za ndogo.
Na Fadlu akishapata matokeo tu basi kipindi cha pili yeye anapiga pasi nyingi tu.
Mna enjoy kutazama mpira.
Mpira mkubwa sana sana sana, na ukiangalia kama jana wana Simba jana wameni surprise na hata maneno yangu naona wameyafuatilia. Nashukuru sana wana Simba wote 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 wote, hata wale ambao walikuwa mbali ya Dar es Salaam. Najua kabisa walikuwa na shida nao, watume angalau hela wampatie Ladack Chasambi.
Chasambi. Kwa kile mlichokifanya pale.
Propela machine.
Yule tena amekuwa proper machine sana.
Propela machine. Rindo dream machine.
Ah, ile drill inatoboa toboa ile vitu vigumu.
Drill machine rim pass. Sasa huyu propela machine.
Inakata mawimbi ile.
Ndo Ladack Chasambi propela machine.
Ladack Chasambi. Bana mna vitu.
Na wana Simba jana wamefanya kitu kimoja kikubwa mno. Kauli zangu wakati tunarudi kipindi kile tupo katikati, niko na rafiki zangu wakina Kisugu na wengine, tulikuwa tunaambia wana Simba tuendelee kushikamana na Ladack Chasambi, tusiwe na shaka na yote. Tulikuwa maeneo ya Msolwa ile pale kwa Mheshimiwa Ridhiwani nafikiri kitu pale. Tukaambia wana Simba msiwe na wasiwasi, tushikamane. Na kweli bwana, mtoto jana kapu lile la magoli jana lilikuwa kapu la fedha. Ile kapu la magoli, kapu la fedha.
Alizikusanya pale. Na hiyo ndo hulka ya mashabiki. Ukifanya vibaya watakusema, ukifanya vizuri
Bro, amini usiamini, kuna jamaa yuko Atlanta Georgia, Augusto Kabaraka, alinitumia $200.
Kabaraka.
Niliziweka na mimi kwenye kapu la magoli. Yule pamoja ulikuwa unaona kuna shilingi $200 naye jana nilimwekea kwenye kapu.
Dola 200. Hiyo sasa ulichange kwa pesa za hapa.
Hapana, dola nimemwekea $200, Chasambi naye kambulia jana.
Dola kama 100, 200.
$200 naye kambulia mpaka jana.
Hiyo kama 500,000 kasoro hiyo.
Hiyo utajua wewe, lakini mimi najua $200 jana kwa kupitia Baraka Kabaraka Toto Georgia alitumana pasi milioni, hakikisha inaingia.
200. Ukadondosha mle ndani. Hii pesa inaingia.
Ladack Chasambi jana dola yake 200. Sisi Simba si unajua hatuna baya wala nini, wana Simba wengi kama ulivyoona, huyu kampa huyu hichi kampa huyu hichi. Mtoto kutoka pale yani kafarijika kafurahi, nikamwona pembeni pale mzee wetu wa Simba Tela Azim Dewji, naye vile vile katika wana Simba wengi wamefarijika wamefurahi.
Ameneemeka. Azim Dewji.
Hiyo ndo Simba bro, slogan yetu leo tuachia zetu ya nguvu moja, jana ndo nimeiona kwa macho yangu.
Mashine.
Hatari mtu mbadi, na jana akaanza bala lake, na nilikwambia Simba yangu ilivyo, hujui nani anayekufunga.
Goli lake la kwanza sasa. Hivi sasa hivi ndio imefikia hapo.
Bro, si unamuona Kamara?
Pimpin.
Si unamuona yuko golini? Unaona amepigwa anasogea kati. Usije ukashangaa siku na akafunga goli.
Ah, kaka.
Simba ni kufunga hujui mpaka sasa hivi.
So unajua zinafungwaga za mbali siku hizi. Siku hizi za mbali ujue.
Bro, usije ukashangaa. Ndio hilo ndo nakwambia, na iko siku utakuja kunikumbuka. Tuombe uzima tu. Maki hamna anayejua kesho yetu. Tuombe uzima, iko siku na bana yale nilikwambia ndio. Maana timu yangu sasa hivi hujui nani anayekufunga.
Yametimia. Anaweza akafunga ujue kwa penati kama Mazembe walivyompa golikipa akafunga.
Si atu yule atofunga kwa penalti.
Yaani anaweza akafunga kwa penati kama.
Kwa timu kwa Wasai Sa Fad David, jinsi uchezeshaji wake na ile mipasi tunayopiga, yes ndo anaanza.
Mnaopiga.
Anaanza kwa Kapombe. Akianza kwa Kapombe, Kapombe anampelekea Che Malone.
Malone Kombo.
Malone anarudisha kwa Shabalala. Akirudisha kwa Shabalala, sasa yeye anaweza akarudi Shabalala akamrudishia tena Kamara.
Kamara.
Kamara akapeleka kwa Wakili Msomi. Wakili Msomi Yusuf Kagoma. Sasa wakati Yusuf Kagoma sasa anapelekewa pasi naye Kamara. Pimpin Kamara sasa ndo ananyoka ule mstari wa kati. Anakatisha kati wakati Lazak Amsa. Na Lazak
Umehamishwa sasa kutoka kwa Kagoma unaenda kwa Ladack Chasambi.
hapo sasa si mpira tayari anaona ni Wakili Msomi Yusuf Kagoma.
Kagoma hapo.
Muda huo sasa golikipa wetu Kamara ndo ananyosha mstari wa kati, ananyoka akienda anavuka ule mstari wa kati.
Anapenda.
Hapo sasa Hamza anarudi kama kae design kama ya milingoti ile kimtindo namna hii. Anakaa kama kimtindo hivi.
Yoyote asije akapita
Alafu pale huyu Chefon Malone anasimama kama sentafu.
Malone.
Muda huo wakati ngoma tayari iko kwa Kagoma, anapelekewa kama atakuwa amepangwa Kibu Dennis.
Winga hiyo sasa.
Akipangwa Kibu Dennis, kabla Kibu Dennis hajampigia namba 8 nani Terminal 3 ngoma, anakuwa tayari pale mbele yuko Ateba na Kamara.
Kumwaga maji hayo. Bana.
Huku Charles Ahoua yuko wanamgadi yule. Sasa wakati ule anapelekewa mpira na Charles Ahoua, akimpasia pasi Kamara, wakati Kamara anapiga afunge, wakati huku ulinzi tayari Shomari Kapombe kulia amerudi, namba 3 Shabalala amerudi, wanarecover goli.
Amerudi.
Bro, huo mfumo
Huo mfumo mimi mwenyewe sijauelewa.
ndio kisa cha kukuambia kwamba iko siku naye atafunga kwa mfumo wa sare.
Yaani hapo umetuonyesha taswira tu kwamba namna ambavyo Kamara anaweza akafunga.
Bro, mimi nabahatikaga kwendaga mazoezini kuiona timu yangu. Kwa nini nasema hivyo? Nimemwona mimi Kamara anafunga. Nimeona anafunga kwa hii design nilivyokuambia, imepigwa kule, imekwenda kule, imekwenda kule, imekwenda kule. Yaani tunashambulia afu kana kama kuna ulinzi fulani. Bro, Simba burudani, Simba tunakula raha sana. Unajua mwana Simba sasa hivi hata kama asilimia kubwa wale ambao wana madeni sio ya vikoba, sio ya nini na nini, Simba inawapa faraja. Mtu anadaiwa akiwa anaona kama adaiwi.
Inatuliza pressure.
Bro, unajua mimi na enjoy. Na hivi ninavyoshiriki ibada. Na katika miaka yangu yote 12 na miezi 8 sio na Jumapili 2 hii ya Tabora, unajua nimeswalishwa kwa mara ya kwanza, nimeswalishwa na Kardinali Rugambwa, jimbo kuu la Tabora. Watakucheka wewe uko wapi?
Ebana, niliona ile umeposti nje ya kanisa pale.
Bahati mara nyingi na ya maparoko wasaidizi, lakini hii sasa nilijiona kama sio niko wapi bro, yani unaona si niliona yani nilienjoy.
Kardinali. Pasi mingi mingi. Hivi jana kulikuwa kuna pasi ngapi kwa ulivyotazama tazama?
Jana pale nilizisema jana wewe kuja kupata bahati kuna nini?
Jana sijakupata bana. Ndio maana nikasema mapema leo.
Zilikuwa milioni 999,000.
Milioni 999.
Milioni 999,000 ilikuwa kidogo tu ziwe milioni.
Sasa kufika bilioni mpaka Simba ijichaji 100%. Maana hapa si mnasema bado mnajenga.
Kila mtu na mtazamo wake. Unajua vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Bro, kwa mpira wa sasa hivi na kwa Tanzania yetu na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, Simba tuko vizuri sana. Kwa sababu hizi timu zingine naona, na ukiangalia ujue sisi ndio wawakilishi pekee Afrika Mashariki na Kati ambao
Mpo shirikisho barani Afrika.
tutakuwa tunawakilishi kule Qatar. Unalijua Doha Qatar.
Doha Qatar. Kuna jambo gani tena?
Kwenye ile tarehe si ndio ile kupangwa tucheze na nani, tucheze na nani.
Hivi ile ni Qatar safari.
Tarehe 20 hiyo ndio tutakuwa tunarudi kutoka zetu Ruangwa. Sasa sijajua tutakuwa tuko mitaa gani, tuna kwa maeneo ya Ruangwa. Tutakuwa tunaangalia maana tarehe 19 Mungu akipenda tunakwenda zetu Ruangwa. Kwa hiyo na Mungu.
Mna mchezo na
Kwa hiyo tutaangalia hii draw tuiangalie kule kule Ruangwa au ndio hapo tutakuwa tunaangalia.
au Mwaida.
Lakini kama mimi bwana sitaki nikufiche, kwa mpira wa sasa hivi timu yangu iko vizuri mno, wana Simba wana enjoy mno, na wana Simba tunazidi kufarijika. Unajua imefikia hatua sasa hivi mwana Simba hata ukipanda daladala kondakta akikuona umevaa jezi tu ya Simba anahofia hata ile kukudai ile nauli.
Ndio mlikofikia.
Ukienda kwenye huduma zozote zile, aidha labda kituo cha polisi, labda kuna kitu unafuatilia, au ukienda hata mahakamani, yani ukienda sehemu yote, labda kwenye benki nini, ukionekana tu umevaa jezi ya Simba, wewe ndio kwanza kupata huduma.
Simba Ulaya.
Pasi milioni malizia.
Pasi mingi mingi, pasi milioni. E bana, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo nilimwona rafiki yako pale Aliwata na Hamza Mnyika akiwa ametweta mara baada ya kile ambacho kilitokea pale. Young Africans kwa namna walivyojiandaa kwa maandalizi yao, hakuna walichokihitaji zaidi ya alama tatu kutoka kwa JKT. Pengine kwa JKT ilikuwa ni sehemu ya mpango wao kuzuia walau wapate hata sare. Namna ambavyo uliutazama ule mchezo na nafasi ya ubingwa kwa jinsi mvutano ulivyo kwa hivi sasa, unaionaje kwa Young Africans?
Kwanza nampa pole mtani wangu Aliwatani Hamza Mnyika, yeye ni mtu wa football. Unajua Aliwatani Hamza Mnyika kwa upande wa watani katika watu wa mpira, yeye ni mtu wa football. Hiyo hilo halina ubishi, ni mtu wa mpira kwa kweli Aliwatani.
Swadakta.
Hata ukikaa maongezi yake unaona kabisa lengo lake, anataka watani wafikie wapi, hatua gani. Yaani unaona mwenye future ile ambayo akuona kwamba yani huo mpira kisasa Aliwatani bwana, mimi nampa big up sana mtani.
Ana kiu.
Unajua ligi bado iko tafu na mechi bado zipo, na kama unavyokuambia ligi ya sasa hivi kila mtu anataka apambane. Ukiangalia JKT wana wachezaji wengi ambao washapitia kwetu, washapitia timu zingine. Kwa hiyo wanataka na wao bado miezi kama mitatu warudi tena angalau waje katika hizi timu kubwa. Kwa hiyo wanafanyaje? Waonyeshe uwezo kwamba mimi na uwezo wa kucheza kuliko mchezaji fulani. Mliniacha bure, mlinionea. Yaani kila mtu anakuwa Anatamani kama vile unavyokutana na mfalme pale ndo pakuelezea shida zako, yani jinsi ilivyo, kuelezea matatizo yako yote unapokutana.
Nini kinakusibu?
Sasa hawa mimi siwalaumu hizi timu ambazo tukikutana nazo sisi timu kubwa zinavyotuletea challenge. Hivi ndio inavyotakiwa. Wachezaji tunawasajili waonyeshe uwezo kwamba tumewachukua kwa hela nyingi, at least watupe kitu cha ziada kuliko wale ambao sisi tuliowaacha. Isionekane wale tuliowasajili uwezo wao wa kawaida kama wale tuliowaacha. Hii inakuwa haipendezi wala isio, haiko vizuri hiyo. Kwa hiyo ile mechi mimi niliona itakuwa tough kutokana na baadhi ya wachezaji jinsi ninavyowajua, akina Dilunga, akina nani, na nasikia Kichuya hajacheza sijui siku ile. Unaona, yani unaona kuna wachezaji ambao wana uchu bado wanatamani hizi timu wawepo kama kina Dilunga. Dilunga unaona mambo yake na wengine baadhi wengine. Kwa hiyo kama mimi nilitarajia, unajua hizi timu ambazo ziko kwenye taasisi za jeshi zina discipline sana, jinsi mazingira zilivyo yalivyo. JKT mimi huwa nawaheshimu. Hamna mechi ya JKT ambayo Simba tumecheza nayo miaka yote, mechi inakuwa tafu.
Ikawa nyepesi,
Hata kama tunawafunga kinaona leo kweli meno tumeng'atana meno kweli kweli yani.
kwa rahisi
Kwa hiyo watani wao baada ya kufikiria ile mechi, wao akili yao asilimia kubwa ikahamia kwenye matokeo yetu sisi na matokeo yetu sisi yale ya Manyara na Fountain Gate ile.
ya kujifunga.
Kwa hiyo akili yao yote ikawa imehamia kule. Kila unayemwona Chasambi, kila unayemwona Chasambi, mpaka wachezaji wao wenyewe akili yao yote ikamea Chasambi, Chasambi.
Chasambi
Wakawa wote pale wametoka kwenye mchezo. Wote wakawa wametoka kwenye mchezo, na kama ulivyoona mjomba Chogele unaona katafuta jezi, kaweka tena jina la umeona sasa hivi avaa hiyo jezi haivaliki, maskini ya Mungu toba ilai.
andika jina hapo nyuma,
Kwa hiyo wote akili yao ilihamia, hawakujiandaa na wanashindwa kulikumbuka hili. Hata kipindi wanacheza yale mashindano ya kimataifa yale, akili yao ilikuwa inafikiria kwetu sisi, tuone kama watapita, tuone kama watapita. Kwa hiyo akili yao yote ikahamia kwetu sisi, wakashindwa kujiwaza wao kwa wao. Sasa sijajua asilimia kubwa pale kama madogodogo bado janja, yani bado sijajua yani ule utu uzima kama wanakuwa utu uzima dawa kama hawana, yani una mambo mengi kama ya kidogo, yani haeleweki eleweki yani.
hawana na anawatoa mchezoni
Na ile timu ni taasisi kubwa, kwa lazima ina watu wenye weledi. So utoto ukiwa mwingi yani uchale uchale mwingi ule usamjo ndio haya ambaye yanayowakuta.
na haribu
Mara jamaa ana mpinzani. Niona kuna mmoja ile sio ameenda sherehe ya nani? Wanashangilia nyimbo ya mnyama ana mpinzani, toba ilai.
Harusi ile
Hamna hata mmoja mwenye jezi ya timu yao.
asa pale si shughulini kaka,
Bro, mi shughuli yote navaa jezi ya Simba. Shughuli hata iwe ya nani. Mimi unajua chama changu kijani na njano ujue. Chama changu mimi kijani na njano. Lakini mimi kwenye shughuli za chama mimi navaa kama hii nyeupe. Hivi vilivyo. Kofia kidogo ndo naye ile ya taifa kama hii, lakini ya taifa hapa ina chata la mamangu Mama Samia ile basi. Lakini kote mimi nakuwa napiga nyeupe. Lakini wale kwenye shughuli yote tumeona, afu kibaya zaidi sasa wanaembelea nyimbo mnyama ana mpinzani. Unaona yani akili yao kama walishindwa kuelewa kwamba wanakutana na JKT New Plan B. Unakumbuka Sumba JKT New Plan. Kwa hiyo ndio kilichowatokea. Matokeo yake yametoka pale wakawaamini macho yao. Sisi tumecheza jana, kama una kumbukumbu jana vizuri, wale prison. Wale slogan yao inaitwa urekebishwaji wa tabia. Mi wale na waheshimu jue prison. Nilibahatika mimi kipindi kile viongozi wangu walipataga matatizo wale wa Simba wale. Nilikuwa naendaga kila Jumapili gereza la Keko, nanunua magazeti na wapelekea kila Jumapili. Miaka miwili na nusu sijakosa hata Jumapili.
moja unaenda
Nikitoka kanisani naenda nanunua magazeti ya kanisa na wapelekea wale viongozi wangu kipindi kile wamepata matatizo ya Simba Sports. Na wajua kule walikopo kuna Ombeni Sarakiki ya gereza la Keko, kuna Saidi Twa gereza la Keko hao. Yaani ukiwaona wewe mwenyewe lazima utii sheria bila shuruti. Kuna siku pale tuliingia kwenda kuangalia wale mahabusu. Tulifika pale saa 1 asubuhi, lakini tumekuja kuona pale saa 7 mchana.
mchana
Hakuna aliyoingia mle ndani, kuna taratibu zao wenyewe ndani walikuwa wanaweka mle na nini. Kwa hiyo wale sio watu wa mchezo mchezo. Na wajua, na kama mwenyewe uliona jana ile amshapopo yao ile.
hapo
Wale wote unajua, wale wote prison, wale askari wote wale rekebishaji tabia.
vibe ya kutosha
Moto kweli kweli.
Walikuja pamoja na mambo yao yote walikushajua tabia, lakini walikuja kwa nidhamu, walituheshimu Simba Sports kwa uwezo tuliokuwa nao sasa hivi. Walicheza kwa nidhamu, Mungu kawasaidia, wamechezea yale yale ya Juma Nature 3-0 3-0.
3-0. Bana Simba Ulaya, mi naomba niweke nukta. Lipi unalo la kuwaeleza wadau wa michezo?
Mimi nachoambia kama kakaangu wa Kamangafeli Mlisho Transport aendeleze dua zake na sala.
Mrisho Transport.
Kakaangu Said Sefu yupo hapa mjini. Ndugu yangu baada ya kutoka Manyara alishakata tamaa, Juma Katenga. Tumetoka Manyara, Juma Katenga ambia pasi vipi? Nikamwambia hii ndio ligi bro. Hii ndio ligi.
Kuna wakati wa kulia na wa kucheka.
Ndio maana yake mambo ya Nabii Suleiman hayo kwenye mithali ile. Kakaangu kipenzi ambaye yeye Simba ikifungwa ikienda tofauti yeye lazima akupigie simu. Huyu anaitwa Samiri Abrahaman Mwalongo, mzee wa bandari, naye waendeleze dua na sala. Hili ndio jambo la muhimu. Wana Simba wote, mshikamano wetu, dua zetu na sala zetu kwa nguvu zake Mungu, mimi na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka na yote. Saa Fadlu David, Mungu ampe afya njema na technical bench kwa ujumla, Selemani Matola na wenzake wote na madaktari zetu, Edwin na wenzake wote waendeleze mshikamano wao. Hata wachezaji wetu, ombi langu mimi kwa kapteni wangu Shabalala na wenzake wote, nidhamu waliokuwa nayo hii na spirit waliokuwa nayo hii waendelee nayo hivi hivi. Tupo nao bega kwa bega, mwa mwi, mwanzo mwisho.
Mwisho.
Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa, na mzungu auzi mkaa.
Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni Grant Care. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.